Sasa nikuone wewe jinsia gani? Toka! Unatoa pumbavu hapa.
Kia Mungu Siwa. Sasa na lile jiti si ukamkimbiza Msongo Kibaligwe mpaka wapi?
Na leo kimeumana leo. Msongo Kibaligwe kaitafuta Nurumi. Basi naam, kamkuta mwenzie naye anampeleka kidako Nkingisa sijui wapi ya Rabbi.
Eda mkubwa kama nawaona. Yaani ya leo inaitwa fyatu kwa fyatu wamekutana.
Ila kiukweli wallahi mimi ningekuwa na sehemu ya kwenda kutulia leo, mimi ningetoka kidogo hapa ningeenda kupumzika. Hii dismiss case hii, kuna siku Siwa atakuja kutufaraliza humu ndani. Nyie aeni tu.
Dada, asante sana. Umejua kutuokoa leo, tulikuwa tushapatikana. Sijui ingekuwaje humu ndani.
Ujue mimi nilikuwa najiuliza, hawa watu leo hawajaamka mpaka muda huu, natupa jicho hivi. Namuona Siwa anapopoa mawe hapo dirishani, mara aache kupopoa mawe akae chini aanze kucheza mdako. Nikajua hapa tayari huyu wagewage ushampanda.
Sasa kakimbilia wapi jamani?
Kakimbilia huko barabarani. Tena hivyo mumfuate jamani.
Jamani, mimi ngoja nimfuate dada Siwa asije akagongwa na magari.
Yaani kwa kweli hii nyumba leo sijui kuna ibilisi gani kaingia.
Yule toka jana mimi nilimuona ile hali. Toka jana. Sema sikutaka kusema tu nimemezea.
Kwa nyie mmekaa baada ya kumfuata mwenzenu. Sawa bwana.
Wewe Mashavu, hebu nisubiri twende wote.
Nye. Hebu nani aje kufungua mlango?
Jamani, sio kakobisi wewe.
Shenzi. Mjomba tumbo huyo. Ngoja nikamfungulie Siwa. Ah, Siwa leo kajua kuwanyosha watu.